Jana tu moja kwa
Tuanzie jana, tuanzie jana.
Eh? Tuanzie jana. Bwana, dakika 90 za jana badala ya kutamatika, wana Simba jambo kubwa walilofanya, walipitisha kispika na kwenda walipitisha kibegi na kwenda kumchangia Ladack Chasambi. Watu wanadai ya kwamba begi lile mlomchangia nyie halijafika mitaa ya Msimbazi.
moja. Bwana vipi?
Safi, heri lakini.
Kwema, naona niwasalimie mimi sasa. Maana mmeshindwa kunisalimia na wasalimia mimi.
Salamu alaykum.
Mambo yanakwendaje?
Salama.
Namshukuru Mungu.
Wazima.
Wazima.
Sawa sawa. Ehe, niambieni. Kubwa.
Kubwa ni swala la kuchangiwa kwa Ladack Chasambi, maana yake nyie kwenye mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania mlienda na kampeni mumchangie Ladack Chasambi, ila wenyewe wakamchangia wenyewe sasa mara baada ya kupata ushindi jana dhidi ya Prison.
Kile cha
Chasambi ni mchezaji wa Simba. Chasambi anastahili kuchangiwa na mashabiki wa Simba. Chasambi anastahili kuthaminiwa zaidi na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mimi kuhusu swala la kuchangiwa pesa kutoka kwa mashabiki wa Yanga siwezi nikalijibu sana kutokana na jambo ambalo lipo kiutani zaidi. Lakini sio faa, niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa kuonyesha moyo wa kumthamini sana mchezaji wao. Ni mchezaji ambaye pengine kama ingelikuwa ni udogo wa klabu basi jana tusingemshuhudia Ladack Chasambi. Kama ingelikuwa ni udogo wa klabu jana tusingemshuhudia Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi. Yeah.
Ubora wa Chasambi umeletwa kwa sababu anacheza kwenye klabu kubwa. Ubora wa Chasambi umeletwa kwa sababu anacheza kwenye timu yenye historia kubwa kwenye bara la Afrika na Tanzania. Kwa hiyo walihitaji mtu zaidi wa kumpambania. Simba amefanikiwa hilo. Kongole sana kwa kocha wa Simba. Amefanya kazi kubwa sana kumrejesha kwenye utimamu wa akili Ladack Chasambi.
Pengine Dosa tukili kuwa sasa hivi wapinzani wenu ni bora sana kuzidi nyie,
Wapinzani wetu ni bora kuliko si.
kuliko sie.
Siwezi nikajibu moja kwa moja, lakini naheshimu sana kitu ambacho Simba nakifanya hivi sasa. Moja, kwa kuongoza ligi, kwa sababu kuongoza ligi sio kila timu inaweza ikaongoza ligi. Timu zipo 16, lakini mtu anayepaswa kuongoza ligi ni mtu mmoja. Nowadays anaongoza Simba, kwa hiyo lazima tuheshimu kwa namna kitu anachokifanya Simba, kwa namna sehemu ambayo yupo Simba Sports Club. Wengine wote kila mtu ana nafasi ya kuongoza ligi.
Kwa Simba ni bora kuliko.
Yanga ana nafasi ya kuongoza ligi, Azam ana nafasi ya kuongoza ligi, Singida Black Stars pamoja na Mashujaa. Lakini kwa sasa tunazungumza Simba kwa sababu Simba ndio ipo kwenye nafasi hiyo ya kuongoza ligi. Nawapongeza sana na nawaombea sana.
yule ambaye hamkumdhania ndiye ameenda kufanya kitu kikubwa hapo jana. Namzungumzia Elia Mpanzu. Watu wengi wa Young Africans walizungumza na kusema ya kwamba bado hamjaona ule ubora wake. Badala ya goli hapo jana kufungwa, tulimwona Ahmed Ally akipongeza na kumpigia makofi, na baadaye katika mahojiano akasema atafunga sana tu, ndo kwanza anaanza.
Tuko tofauti sana tunazungumza kwenye media. Na pia watu wapo namna nyingi sana. Kuna watu wanazungumza kwa ajili ya timu, kuna watu wanazungumza kwa ajili ya mtu kwa mtu, lakini pia kuna watu wanazungumza overall ya kimpira. Sikuwahi kumkosea heshima Elia Mpanzu. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa muda mrefu, ni mchezaji ambaye pengine inawezekana naye pia amefika kwenye hatua kubwa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Vile vile pia kabla ya kuwa Simba alicheza klabu kubwa nchini Kongo, AS Vita, klabu ambayo ilikuwa ina upinzani sana kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama palikuwa kuna mtu anamdhihaki, anamshutumu kwa namna anavyocheza, kwa namna ilivyokuwa pati bao, lakini jana naona Elia Mpanzu amekwenda kuthibitisha ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji wa kariba gani. Unajua baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba wana shida kwenye vichwa vyao. Baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wana shida kwenye vichwa vyao.
Kwa maana hiyo mpaka uongozi pia na yenyewe.
Nimezungumza baadhi ya mashabiki. Sizungumzi kwa ajili ya viongozi, kwa sababu kiongozi hapaswi kuja kuzungumzia mambo ya kitaaluma ya kimpira. Kiongozi anatakiwa azungumze kuhusiana mambo ya uongozi. Umeelewa vizuri? Huwa ninazungumza na watu ambao sisi ambao tunapata nafasi ya kuzungumza kwenye media. Wengi wao wanaamini mchezaji ili awe bora lazima afunge goli. Wengi wao wanaamini mchezaji ili awe bora lazima aonekane kwenye matukio ya kanzu na tobo. Lakini kwangu mimi nitakuwa tofauti sana. Mimi mchezaji nampima kwa namna kubwa sana. First touch yake ya kwanza, dribbling zake, lakini namna anavyoipandisha timu, namna anavyoisaidia timu. Kwa hiyo kwangu mimi niseme Elia Mpanzu kwa Simba Sports Club ni chaguo sahihi, ni mchezaji sahihi, ni mchezaji ambaye pengine Atakwenda kuwasaidia Simba Sports Club katika mashindano ya kombe la shirikisho, lakini vile vile ni mchezaji ambaye pengine atakwenda kuisaidia Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Dosa
Ningetamani kuwa naye Young Africans Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji bora kama nilivyozungumza awali, na ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu yoyote ambayo ina nafasi ya kugombania ubingwa. Kwa hiyo kama Yanga upo kwenye contender kugombania ubingwa, basi na wao wana deserve kuwa na mchezaji wa namna kama ile. Sio Elie Mpanzu, ni mchezaji wa namna kama ile, kwa sababu ukisema Elie Mpanzu kelele inaweza ikawa nyingi.
Ila yenyewe mna Jonathan Mkangarombo.
Ya, ni mchezaji wa Yanga halali, ni mchezaji ameingia dirisha dogo, lakini siwezi nikamzungumza sana kwa sababu bado sijaona impact yake ndani ya klabu ya Yanga. Na niwe mkweli, hata huko alipotoka pia sikuwahi kumshuhudia.
Hata clip za YouTube hujawahi kuziona?
Bado mimi si muumini sana kumfuatilia mtu kwenye YouTube. Kwangu mimi mchezaji anakuwa bora ndani ya pitch. Nitakapokuwa nimemuona kwenye dakika 90 atakazocheza ndio nitaweza kumfanyia tathmini.
Imagine sasa Elie Mpanzu yuko ndani ya Young Africans, ndani ya kikosi cha kwanza, nani achomoke ampishe Elie Mpanzu? Winga gani?
Elie Mpanzu hayupo ndani ya Young Africans.
Imagine
Hayupo ndani ya Yanga. Kama ikitokea yupo Yanga, tunaweza tukafanya hiyo selection, nani atoke nani aingie.
tuka imagine sasa ndio yuko Yanga.
Yeah. Naheshimu kiwango chake Elie Mpanzu. Nimezungumza awali, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana status ya kucheza timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania, timu yoyote kwenye bara la Afrika. Na nafikiri Elie Mpanzu hakwenda Ubelgiji kwa bahati mbaya. Alikwenda Ubelgiji kwa ajili ya kutafuta maisha kwenye nyanja ya kimpira. Si rahisi sana mchezaji kutoka ligi ya Afrika, hususan kwenye hizi Afrika Mashariki na Kati, ukiona anakimbilia katika miji ya nchi za Europe. Kwa hiyo kwangu mimi kitendo kile pia kimeonyesha ni ukubwa wa namna gani kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo niendelee kusema Elie Mpanzu ana deserve, Elie Mpanzu anastahili kucheza timu yoyote ambayo inahitaji makombe ya ligi kuu.
Hichi kinachoendelea kwa Young Africans, watu wengi sana wanasema kuwa makocha kubadilisha makocha ndio kinawatafuna. Makocha watatu kwenye msimu mmoja.
Ya, kiukweli sio jambo zuri sana kwa sababu huwa timu yenye na sifa ya kuchukua ubingwa mara nyingi haina sifa ya kubadilisha makocha.
Kwa sifa yenyewe hamna.
Nimesema si jambo zuri sana. Mara nyingi timu yenye sifa ya kuchukua ubingwa haina sifa ya kufukuza makocha. Ndio maana unaona leo ndani ya Simba Sports Club wamebaki na mwalimu mmoja. Ndio maana leo unaona klabu kama Real Madrid imebaki na kocha mmoja. Umeona klabu kama Liverpool, Arsenal, naona zipo kwenye nani kugombania ubingwa mpaka sasa wamebaki na kocha mmoja, lakini unaona Manchester United wamejiondoa kwenye mbio za ubingwa, moja ya sababu makocha pia kubadilika badilika sana. Kwa hiyo sitaki kusema sana kwenye hilo, lakini naamini kila mtu anafanya kwa sababu anachotaka kufanya yeye.
Kwa hiyo huioni Young Africans kuwa bingwa msimu huu?
Naiona.
Kwa maana umesema makocha kubadilika badilika.
Naiona. Hii inatofautiana pia na ligi kwa sababu lazima pia tena hapa tubeni tuzungumze, kwa sababu ligi yetu pia haina mzani mkubwa sana kama vile tunavyofikiria sisi, kwa sababu mkitaka kudhibitisha hilo, angalia namna gani Simba amekwenda kupoteza mchezo wa Fountain Gate, Yanga amekwenda kupoteza mchezo wa JKT Tanzania, lakini kwenye nafasi ya 3 na 4 hakuna mtu alichokwenda kumshtua mtu ambaye yuko pale juu. Kwa hiyo ligi inabaki kwamba ni ile ile ya watu wawili. Ligi imebaki kwa Yanga na Simba. Kwa hiyo Yanga hata kama kocha anakuwa ya niseme mtu yoyote, inaweza bado ikagombania ubingwa. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu nchini Tanzania timu zinajulikana, timu zinaweza kutoa ushindani zinajulikana. Kwa hiyo Simba akiwa kocha Ahmed Ally inaweza ikapata ubingwa, na Yanga akiwa kocha Ahmed Ally wote wanaweza kupata ubingwa.
Kwa hiyo unamaanisha Yanga ni dhaifu. Ligi kuu ni dhaifu, ligi kuu Tanzania bara.
Siwezi nikajibu direct, lakini ninazungumza kimaoni. Ligi yetu ushindani wake ni timu mbili. Na ukitaka kupata majibu sahihi, miaka 10 mfululizo hakuna bingwa mwingine aliyotokea zaidi ya Yanga na Simba. Sawa sawa. Kwa hiyo hilo pia linadhibitisha kuonekana kwamba ligi yetu ushindani wake upo kwa timu mbili mpaka timu tatu. Sijui umeelewa? Lakini timu zote ni nzuri, zinacheza vizuri na pia nafurahishwa namna wanavyocheza wao.
Dosa, mimi naamini wewe ni mtu mmoja wa football sana bila shaka. Kweli si kweli?
Yeah, of course napenda sana kuwa hivyo.
Hem, tuzungumzie hili hapa. Performance wanayoionyesha Young Africans kwa hivi sasa, performance wanayoionyesha Simba Sports Club kwa hivi sasa. Tuambie, tuweke ushabiki pembeni, tuzungumze as a football. Nani mwenye performance bora kuliko mwenzie? Tuweke ushabiki pembeni, tuzungumze as a football kama mdau wa mpira.
Na naheshimu wote viwango vyao, lakini lazima umpe credit ambaye mtu yuko juu anaongoza ligi, kwa sababu ukizungumzia mchezo ambao Yanga amecheza vibaya dhidi ya JKT, lakini pia utakwenda kusema mchezo aliocheza Simba dhidi ya Fountain Gate pia hawakucheza vizuri sana. Kwa hiyo sitaki kujibu direct moja kwa moja nikaweka msonongo sana wa mawazo, lakini naheshimu mtu ambaye yuko juu hivi sasa. Nafikiri kwa hivi sasa atakuwa yuko bora kuliko mwingine aliyokuwa nafasi ya mwisho kwenye ligi ya NBC.
Wewe unaamini Diarra ni bora kuliko Pinpin Camara?
Yeah, yes, of course.
Wewe
Yeah, of course. Siwezi nikabisha hiyo. Clean sheet 14.
kaongeza jana.
14.
Yeah. Sio rahisi kwa goalkeeper yoyote kufikisha clean sheet 14 kwenye ligi husika. Kwa hiyo anachokifanya Pinpin Camara lazima tumpongeze sana. Na mpaka hapa sasa tulipofikia, itokee tu maajabu ya Mwenyezi Mungu, either Pinpin Camara atoke kwenye reli au kwa majeraha, lakini simuoni Pinpin Camara akakosa clean sheet 10 kwenye mechi zijazo, kwa sababu vile vile nilivyosema ligi yetu ni za timu tatu, timu mbili. Ina maana Pinpin Camara akikoswa kufungwa na Yanga, usitarajie kwamba na Mungu atakwenda kumfunga Pinpin Camara. Kwa hiyo ili uharibu kiwango cha Pinpin Camara, ina maana wewe ambao upo kwenye contender ubingwa, nikimaanisha Da Young African, lazima naye hakikisha anakwenda kuharibu CV za nani? Za Pinpin Camara. Lakini sitarajii wala sioni dalili yote kwamba Pinpin Camara atapo.